Yanga zimetamatika, lakini hatimaye Yanga mmegawana pointi na Mediama. Matokeo hayo Yanga mmeyapokeaje?
Kwangu mimi nimeyapokea vizuri kwa sababu bado group liko open, na nilisema kwamba wakati tunaenda Mediama, mimi sitaki kujipakulia minyama. Matokeo ya sare kwetu yatakuwa na advantage kwa sababu tunarudi nyumbani kwenye michezo miwili, na wote mnaelewa kwamba hii michuano ya kimataifa mtu anapokuwa nyumbani anakuwa na advantage. Kwa hiyo wamekuwa nyumbani leo Mediama, wameshindwa kutumia advantage ya kutumia mchezo wa nyumbani, wamepata sare dhidi ya Yanga. Mchezo wao wa mwisho ambao watautumia kwenye ardhi yao ya nyumbani dhidi ni wanacheza na National Ahli. Kwa hiyo kwangu mimi nimetake advantage kwa sababu tunarudi Benjamin Mkapa, ardhi ambayo tutakuwepo mashabiki wa Young Africans, tutakuwepo wa Tanzania kwa ujumla, tutakuwa pale kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo tuna michezo miwili ya nyumbani ambayo ina alama 6. Hiyo michezo miwili ya nyumbani ambayo ina alama 6, ukiplus na hizi alama 2 tuna alama 8. Hawa wenzetu Mediama mchezo wao wa mwisho utakuwa nyumbani, watacheza na National Ahli. Mchezo wao mwingine watakuwa na Belouizdad ugenini. Kwa hiyo kwangu mimi naona hii ni advantage nyingine ambayo tutaitumia sasa tutakapokuwa Lupaso. Anayeongoza kundi ni nani? Ni National Ahli. Ana alama ngapi? Alama 5. 5, na sisi tumepishana pointi 3 ambayo ni mchezo mmoja. Kwa hiyo Mediama atakapokuja Benjamin Mkapa, tukimtia chuma, sie na anayeongoza kundi tuko nao nafasi moja. Kwa hiyo advantage ni ya mashabiki sasa wa Young Africans. Tutakaporudi Benjamin Mkapa, nafasi ndio hii, twende tukajaze uwanja tumshughulikie Mediama. Mediama ndo ana pointi zetu ambazo tutakuwa sambamba na wanaoongoza kundi. Tofauti na hapo hakuna mwingine, tofauti na hapo hakuna mwingine.
Matumaini bado yapo, matumaini bado yapo.
Makubwa mno. Yaani mimi Young Africans ilivyo sasa hivi, hebu jiulize, tuna alama 2, anayeongoza kundi ana alama 5. Tofauti ni mechi moja. Mechi moja ambayo sisi tuna michezo miwili ya nyumbani. Nini tunataka? Mwenyezi Mungu ameleta baraka zake kwamba turudi nyumbani kwa michezo miwili. Tunarudi nyumbani dhidi ya Mediama. Baada ya Mediama tunarudi nyumbani dhidi ya Belouizdad. Belouizdad kwa staili anayocheza Mediama huyu leo. Yaani leo mchezo umeisha hapa. Ni referee tu kakataa goli la Nixon Kibabage.
Kwa hiyo ilikuwa goli halali la Yusuf Kibabage.
No doubt. Hakuna offside, hakuna shida yoyote kwenye ile goli. Ni refa tu kwa sababu leo tumeletewa refa Kanjibai, sijui Muhindi. Refa tuloletewa leo yani unaweza ukasema ni Amitabh Bachchan tu. Yaani refa wa ovyo. Refa li yule penalty aliyofunika. Sawa? Whatever basi ni halali. Lakini kwa nini unakataje goli la Kibabage? Ile goli unalikataa kataa vipi? Nani amezidi? Pitisha mistari yake yote, sio ya horizontal, sio ya vertical, pitisha mistari yako yote unajua wewe. Ndiye ni goli la halali. Lakini limekataliwa kwa sababu tupo kwenye ardhi ya ugenini. Tutakuwa nyumbani. Refa goli kama lile hawezi kukataa. Tutakapokuwa Lupaso, mashabiki tumejaa Benjamin Mkapa. Leo mashabiki umeona hapa wanahesabika. Yaani mashabiki wanahesabika. Si 22, si 23 wale. Yaani hawaeleweki, lakini tutakapokuwa Benjamin Mkapa, mashabiki wa kutosha. Mashabiki, wananchi, mashabiki wa Young Africans. Mimi naongea na nyinyi ndugu zangu wapenzi wa mpira. Benjamin Mkapa ni mashabiki 60,000. Nafasi bado ipo. Anayeongoza kundi ana alama 5. Sisi tuna alama 2. Tukimfunga Mediama nyumbani tuna alama 5. Tuko sawa na wale mashabiki wa Young Africans. Tukutane Benjamin Mkapa. Tukutane Benjamin.
Wewe God Yanga, acha kutiatia huruma, acha kutiatia huruma. Wewe ulisema unamtaka Al Ahly, unamtaka Mamelodi, unamtaka na Wydad.
Ngoja. Sawa.
Hapa leo unaanza kutia huruma. Wewe ngoja utashinda nyumbani utafanyaje?
Ngoja, subiri. Haya mimi ngoja nimemtaka Al Ahly.
Nini? Ehe.
Kaja Benjamin Mkapa jaje.
Umechomoa, wewe ndio umechomoa.
Kanifunga. Sasa kanifunga.
Umechomoa kwa mbinde sana kakuongoza ball position.
Kanifunga. Amenifunga. Wewe unaweza kumchomoa National Ahly?
Al Ahly yeye ndio kachomoa.
Wewe unaweza? Wewe umemchomolea National Ahly lini?
Mimi nishaongoza kundi Al Ahly akiwepo.
Hiyo wewe unaongea hizo.
Wewe umefanya kuchomoa. Kaongoza ball position, kaongoza shoot on target, kila kitu kakuongoza.
Ongea sasa. Wewe subiri. Asani, taratibu. Mimi sitakupigia kelele na mtu. Twende fact. Wewe unasema Al Ahly pale Benjamin Mkapa, wewe umemtangulia, yeye kachomoa.
Yes. Yeye kachomoa. Ndio.
Mimi kanifunga dakika 85, kanitangulia. Mimi nimechomoa goli kwa dakika 5 za mwisho.
Ndio.
Wewe umewahi kuchomoa goli dakika hizo?
Mimi nichomoe nitangulie, mimi namtangulia yeye ndo anachomoa.
Swala la kumfunga Al Ahly, yeye kamfunga Al Ahly Benjamin Mkapa.
Kwa nini nichomoe? Yeye achomoe, mimi namtangulia. Al Ahly hajawahi kuja kwa Mkapa akakutana na mechi rahisi kama ile ya Yanga. Yaani Al Ahly kakutana na mechi ya rahisi ndio ile ya Yanga.
Huyu anatutia nini?
Mechi zote amekuja pale kucheza na Simba kapigwa.
Alafu leo naongea, Yanga bado ana advantage.
Wewe juzi umecheza naye kakupiga, wewe ndio umechomoa ile mechi ndio ilikuwa rahisi.
Haya, sasa hatuna advantage, hatuna advantage, hatuna nafasi.
Kwa nini nakwambia rahisi? Subiri, kwa nini nakwambia rahisi? Nakwambia rahisi, nafasi unayo, kundi bado jeupe. Lakini ule mdomo kwamba tunamtaka leo, tunamtaka nani?
Sio halali, aje yeyote.
Eh? Nikwambia, yani kama ngamia kupenya tundu la sindano, atoboi.
Wewe
Ile alikuwa anatuita mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo ile.
una nafasi.
Mwaka huu wao ndio watajua kwamba ni ngumu kuifikia. Na hatoboi.
Nani? Yaani njoo usikimbie.
Sasa nisikimbie, mimi nishamaliza.
Usikimbie. Al Ahly yeye kamfunga, mimi sio kumfunga. Mimi nimemfunga nilikuwa na Nadiri Ali kwa Navalo. Nimemfunga Al Ahly Benjamin Mkapa. Nimeondoka na alama 3. Mimi tena kwenye knockout stage, mimi nimeenda na Al Ahly penalty penalty, huyo hajawahi kwenda na Al Ahly penalty penalty. Hizi tu. Hii game ya kwanza ambayo imetokea kwenye makundi, kila mtu anacheza kwenye discipline yake. Al Ahly leo katoa sare na Belouizdad uwanja wake wa nyumbani. Unajua?
Naelewa bila bila, sare ya bila bila.
Uwanja wake yeye anaenda kwa ugenini kwa Belouizdad. Yanayotokea tu yajui. Medeama anakuja nyumbani kwa Young Africans. Yatakayotokea tunawasubiria hapa. Subiri Yanga acheze na
Kwa mpira ule mimi niliouona wa Mediama, wale wanakuja kupata matokeo hapo kwa Mkapa.
Nini?
Nakwambia wale wanakuja kupata matokeo hapa.
Yaani mtu kapewa penalti.
Mimi nakwambia
Medeama leo kapewa penalti.
Wale
Medeama leo kakataa goli nyumbani kwake.
sikiliza, wale je, wale walikuja kwa hofu.
Alafu aje Benjamin Mkapa atoke. Tuweke hela, tuweke hela mimi na wewe.
Subiri Wale walikuja kwa hofu kwa kuiogopa Yanga, lakini washaiona Yanga.
Tuweke hela mimi na wewe. Asani.
Umeona kuanzia dakika ya 70, kuanzia dakika ya 70 mpaka dakika ya 80 wale waliwaachia Yanga.
Oya. Hapa tuko Mpenja. Ah, nani? Wale nipo wako CTFM.
Hii mimi nakwambia Yanga robo finali afiki, niko pale.
Weka hela.
Nakwambia sio hela, mimi nakupa wewe sofa. Njoo pale uchukue sofa.
Oya.
Sofa nakupa la watu wawili. Mimi naambia huyu aje kuchukua sofa.
Jamani, vyombo mpo, vyombo vya habari mpo. Njoo hapa.
Ah, wewe tushamaliza.
Unasemaje?
Nakwambia nakupa sofa la watu wawili. Robo wewe ufiki.
Mimi nachukua seti.
Ile
Sichukui watu wawili, nachukua seti.
robo unayotania robo mwaka robo mwaka robo. Nyia mtoboi.
Oya Hasani, umeiona hii Yanga hii?
Mimi nakwambia
Hii Yanga hii. Wanaoidharau wao. Wanaoidharau wao. Ndio itakuwa jiwe kuu la Watanzania. Yanga hii ndio ambayo inategemewa kwenye nchi. Leo goli limekataliwa, leo wale watu wamepewa penalty. Wako kwenye ardhi yao ya nyumbani. Kwa matukio ambayo tumeyafanyia sisi, wao wanatakiwa tuheshimu. Mechi hii ambayo tumecheza sisi, wao hawawezi kucheza. Hawa leo huwezi kuwafananisha na Sekmemosa walikuja Tanzania. Huwezi hata siku moja. Sisi tumecheza mechi kiume. Watakuja Benjamin Mkapa. Watakuja. Ndio maana nawaambia mashabiki wa Yanga, tukutane Benjamin Mkapa. Tukutane Benjamin Mkapa. Tuchukue alama zetu tatu, alafu tukompee kati ya sisi na wao. Si grupu letu gumu. Lina watu wagumu, lakini pamoja na yote Yanga bado anaweza kukompiti. Yanga bado anaweza. Hakuna mechi ambayo tumecheza vibaya, hakuna. Mechi zote tumecheza vizuri. Wachezaji wetu wanajituma vizuri na matokeo tunapata ambayo hatujapata ni alama tatu, lakini so far wachezaji ambao wanajituma, matumaini bado yapo. Atakuja Medeama. Mimi nakwambieni, nikimwacha Medeama Benjamin Mkapa, mimi kweli likundi nimetoka. Nikimwacha Benjamin Mkapa Medeama, mimi nimetoka. Medeama atakuja Benjamin Mkapa, mimi nitawaonyesha namna ambavyo mtu anafungwa. Nampiga chuma alama 5, nakutana na sawa na mtu anayeongoza kundi. Yule anayeongoza kundi yule na yule na National Rally na Belouizdad wakatoe sare tena ugenini. Alafu Belouizdad aje Benjamin Mkapa tena. Ndio mtaelewa Yanga ni timu ya aina gani. Malizaneni na Mchome.